Mke wangu, kwa kweli kila ninapokuangalia na kila ninapoendelea kufuatilia mienendo yako, ninasikitika sana. Ninaona kabisa umebadilika. Umekuwa tofauti na vile nilipokuoa hapo mwanzo. Ninashindwa kuelewa kwa nini umebadilika namna hii. Imefika mahali unanichukulia mimi kama vile ni mtu tu na sio mume wako. Inaonyesha wazi kabisa kwamba hauko pamoja na mimi. Hebu naomba niambie mke wangu. Ninakuuliza hii tena kwa mara ya tatu. Je, kuna mtu yeyote ambaye labda una uhusiano naye wa kimapenzi?
Kwani mme wangu, kwani mbona unanitilia shaka sana jamani kila siku? Maana naona mara nyingi kila siku unaniuliza swali hilo hilo, inakuwa vipi? Kwani unanichukuliaje, unanionaje kwani nimebadilika nini unavyoniona wewe? Au kwa sababu unaona siku hizi napendeza nini? Eh? Au kwa sababu unaona natoka kidogo natembea basi ndio imeshakuwa tena tabia mbaya? Jamani, mi hata sikuelewe mwanamume jamani. Tatizo lako ni nini? Mimi sina hata mtu wa kusema kwamba eti nachepuka naye aka. Jiamini mtoto wa kiume. He? Au ulikuwa unataka uone mimi kila siku nakaa hapa kama vile kufuli nakaa ndani tu ndio uone kwamba huyu tena ndo mke mzuri eh? Ah babu, kisa cha kujizeesha hivyo nini? Niache na mimi kidogo nifurahie maisha, nione nitakasemacho huko nje. Eh jamani, wanaume wa siku hizi mbona mmekuwa na wivu namna hiyo? Ah.
Sawa mke wangu, nisamehe sana kama nitakuwa nimekukwaza au nimekuharibia amani ya moyo wako. Nilitaka tu kujua hilo. Asante.
Ah. Ah.
Baba, samahani baba yangu, naomba usinichoke. Ninakuja tena na leo nakuja kukueleza jambo lile lile. Unajua jinsi siku zinavyoendelea kwenda, ninaona mke wangu anazidi kubadilika, tabia zinazidi kuwa mbaya zaidi. Mambo anayoyafanya kwa kweli hayaridhishi. Sielewi nifanyeje. Nifanyeje baba, nisaidie. Ah, lakini kila siku mimi huwa nakwambia tulia mwanangu, ndoa zina mengi. Hapana baba, naomba nisaidie. Mimi naamini kabisa mke wangu anatoka nje ya ndoa. Najua hilo baba, lakini tu sina uhakika. Naomba nisaidie namna gani nitafahamu, nitakuwa na uhakika juu ya hilo. Aha, sasa kama ndio hivyo, basi nitakusaidia. Lakini sasa inabidi ujifanye unaumwa, uko hoi kabisa, taabani hujiwezi. Alafu mimi nitakuonyesha jawabu. Sawa baba, nitafanya hivyo. Jamani, mimi nimewaita kwenye kikao hiki. Kijana wetu anaumwa na anaumwa kwa muda sasa. Nafikiri wote mnafahamu hilo. Na amepata ugonjwa huo wa utata kiasi kwamba hospitali zote imeshindikana, na hivyo tukaamua tuende kwa mganga. Basi tumeenda kwa mganga wa jadi, amenipa dawa hizi, na dawa zenyewe zina masharti. Inatakiwa sasa atakayeiandaa hii dawa awe mwanamke mwenye ndoa. Hilo ndo sharti la kwanza, ambaye hajawahi kutoka nje ya ndoa tangu alipoolewa, ndio kijana wetu sasa atapona. Kwa hivyo kama ametoka nje ya ndoa asiandae dawa hii, kwa sababu tukimpa kijana wetu atakufa wote, atakufa kijana wetu, atakufa na huyo mwanamke. Hilo ndo sharti la dawa. Sasa je, kina mama, ni nani ataandaa hii dawa ili kwamba tuweze kumuokoa huyu kijana wetu? Haya mwanangu, umeona hali za ndoa zilivyo? Ndoa nyingi mwanangu zina matatizo. Umeona hapa eh?
Wameanza kutoka nje mmoja mmoja, wamama mmoja mmoja anaanza kutoka nje. Umeona hapa wametoka, hadi mke wako ameondoka, mama yako ameondoka, mama yako mzazi ametoka nje na yeye akafatia mama yako, mama yake nani, msichana wako huyo, mama yake mke wako na yeye ametoka nje. Haya, wamekuja shangazi zako wote wametoka nje, wamekuja dada zake wote wametoka nje. Sasa unadhani hapa kimebaki nini? Ndio kama hivi tumebaki wanaume peke yetu. Umeona mwanangu hali za ndoa zilivyo? Acha kujisumbua, tulia na mkeo. Nadhani wewe mwenyewe umejionea hali halisi. Cha zaidi sana, omba Mungu sana juu ya ndoa yako. Sawa kijana wangu. Ah, baba. Ah.